What I'm saying, but for now tuko Bongo. That's a big story. Inamhusu director Msafiri, moja ya waongozaji wa video wakubwa sana kutoka nchini Tanzania. Nasema video nyingi za kibongo hazina uhalisia na wasanii wamekuwa wakiforce baadhi ya matukio kukaa kwenye video ambayo hayana uhalisia wote. Sasa unakuta hapa kuna video ambayo unapewa uongoze, then hiyo video hata haihusishi msichana kuwa na kichupi, sawa, au kuvaa nusu utupu, but kutokana na msanii kung'ang'ania inabidi iwemo tu hiyo scene. Kwa hiyo wanakosa uhalisia kutokana na wasanii kung'ang'ania vitu ambavyo si vya msingi. Das Msafiri ampige story in E-News.
Mara nyingi inakuwa ni wazo la kushare kwa pamoja, director, msanii au management ya msanii. Lakini pia unajua ndo pale naposema kama vikwazo vikiwepo, ngoja nikwambie tena, kama vikwazo vikiwepo, it means kwamba msanii akitoa nyimbo yake itakuwa ni hasara, hatorudia.
Shindwa nini kusema mimi bwana sishuti?
Umenielewa? Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye vikwazo. Kama vikwazo vitakuwepo na msanii akaona kwamba mimi nimegharamika milioni 3 kwa ajili ya video hii na video hii haijachezwa wala haijauploadiwa popote, ni hasara kwake yeye, hawezi kurudia hiyo kitu
Kwa hiyo kuna haja ya mamlaka husika kudili na wasanii,
kabisa. Kwa sababu mimi kama director naweza nikamkatalia msanii, ujue ndo forever hawezi kurudi kwangu.
na wewe unataka pesa.
Mimi ni mfanyabiashara, nataka pesa. Ina maana nikimkatalia yeye anaweza asirudi kwangu, akaenda kwa director mwingine akashoot. Ina maana project itakayofuata anaweza kafanya tena mtu mwingine tena, mimi nitakuwa nimemkosa huyo mteja.
Lakini wewe mwenyewe,
Lakini kama kwenye media au sekta nyingine zikasema bwana, sasa tunazuia hiki, umenielewa? Na kwa sheria kali, ina maana kwamba director mimi nitapita kwenye njia zile ambazo tumepangiwa, lakini hapo hapo pia na msanii ataona kwamba hata akifanya kazi yake itakuwa ni hasara akisema aiachie hivyo hivyo.
kwa hiyo sasa hivi Msafiri tunafanya kwa sababu unajua mimi nalipwa hela yangu bwana, mimi sina hasara yoyote.
Na sio hasara tu, tunatengeneza mahusiano mazuri na wateja, kwa sababu unajua sisi tunafanya kazi, tunawahudumia wateja. Sometimes mteja anachokihitaji ndio inabidi ufanye, kwa sababu unaogopa kumpoteza huyo client. Yeah.
So kuna wakati mnafosiwa na wasanii mrekodi kitu fulani ambacho hata nyie mnaona hakipo kwenye maadili.
Na sio kitu cha kwenye maadili, vitu vingi, lakini ni kwa sababu mteja na ndo pendekezo lake, tunajikuta tunarekodi. Sometimes hata unaweza kurekodi kitu ambacho hakilingani na huo muziki au kiendani na muziki, lakini kwa sababu ndio mteja na unaambiwa huo mteja ni mfalme au malkia, inabidi umtreat kama kweli mfalme au malkia.
Kwa hiyo directors wa Bongo tusiseme ni madirector, wanadirectiwa na wasanii.
Mara nyingi ni kwamba sisi kazi yetu ni kufanya kazi ziwe nzuri, lakini kuna baadhi ya vitu msanii kama msanii ana mapendekezo yake na ndio mteja na ndio anakulipa pesa kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Yeah.
Lakini kwa nchi za wenzetu tumezoea director anaweza akasema hii mimi sifanyi. Kwa nini kibongo inakuwa ngumu?
Kuna vitu ambavyo unaweza ukasema hufanyi na ukawa na hoja nzuri sana, msanii akaelewa. Ina depend na msanii gani unafanya naye kazi. Lakini kuna msanii mwingine anaweza asikuelewe, akaona kwamba huyu director mimi siwezi kufanya naye kazi kwa sababu kwanza mjuaji sana, au kuna vitu mimi nikimpa idea zangu ambazo naziona ndio biashara kwangu, kwa sababu kumbuka hiyo biashara ya video sio biashara ya director, ni biashara ya msanii. Kwa hiyo msanii yeye ndo anajua video yake anaipeleka wapi.
Kwa hiyo kuna vitu mnavionaga Msafiri wakati mnashuti video na mnahisi labda hiki hakilingani na hii video, ila inabidi mfanye kwa sababu anataka.
Yes, kwa sababu ni ombi la mteja. Yeah.
Lakini unadhani ni muhimu sana hawa wasanii kufanya hivi au kuna wakati inabidi wawasikilize madirector?
Ni nzuri kukubaliana kabla. Ni nzuri kukubaliana kabla, lakini pia mkiwa mnafanya maana yake mkumbuke tulikubaliana vipi. Unajua kipindi cha nyuma tulikuwa tunaandika script kwa ajili ya video. Siku hizi hata ukiandika script inaweza isifuatwe. Unaweza kusema vitu ambavyo unavihitaji ni hivi hapo ukavileta, lakini visifuatwe vile vile. Kwa hiyo ina maana kwamba tukirudi kwenye misingi ya script na tulikubaliana kwenye script before wazo ni hili, sawa, it means kwamba tutakaa kwenye njia sahihi afu tutaenda sawa.
Lakini ukiachana na hiyo issue, The Msafiri anasema kwamba sasa hivi hana mkataba tena na The Mafik kama jinsi ambavyo ilikuwa zamani. Tunafahamu kwamba ndo alikuwa manager wao baada ya kuondoka kule kwa mshikaji, napazungumzia kwa King Solo, right? So akawachukua Msafiri kafanya nao kazi, but for now amethibitisha kupitia E-News hayuko nao tena na mkataba mpya na Lina Sanga na wasanii wengine. Dad Msafiri ananyosha maelezo kupitia E-News.
The Mafik siko nao. Siko nao kwa sababu wamemaliza mkataba wao miezi 3 iliyopita. Kwa sasa hivi wako free kufanya kazi na mtu yoyote, na nimesajili watu wengine. Kwa kawaida mimi huwa nafanya kazi na wasanii wanaofahamika kwa muda wa mwaka mmoja na wasiofahamika kwa muda wa miaka 3. Kwa hiyo wao wamemaliza muda wao, Na naamini wao wenyewe ni mashahidi wakubwa kwamba katika kipindi tulichokaa nao wamepiga hatua. Yes.
Lakini Msafiri, watu wanaona kama umewaacha kwa wakati ambao na walikuwa wanahitaji msaada wako, lakini pia hawakufanya au hawakutoa nyimbo nyingi sana walipokuwa na wewe, na ikitegemea wewe ni director, watu walitegemea wataona nyimbo nyingi zimeshutiwa na wewe na nini. Kwa nini?
Wamefanya nyimbo nyingi, wamefanya nyimbo nyingi.
Mbona hazijatoka?
Tumefanya video 6 kwa kipindi cha mwaka ambao ni
Kama single artist au
ukisema video 6 it means kwamba kila miezi miwili video moja. Lakini pia ndani ya huo kipindi cha mwaka mmoja walikuwa wana shows, walikuwa wanasafiri, walikuwa wana rekodi nyimbo, audio, yani kuna activities nyingi wamezifanya ndani ya hicho kipindi cha mwaka mmoja. Lakini pia imekuwa kwao ni vizuri kwa sababu tumezoea Bongo Flava msanii anaweza akatoa nyimbo moja au mbili kwa mwaka. So kama mtu anaweza kufanya nyimbo 6, it means kwamba amefanya vikubwa zaidi.
kuwaacha inaonekana kama umewatenga. Sasa hivi kila mtu anatoka kama solo artist na maisha yanaonekana kama yamebadilika ya kundi la The Mafik. Kwa nini wewe uliamua kusitisha mkataba baada ya mwaka mmoja?
No, sijasitisha. Tulifanya makubaliano ya mikataba before hatujaanza kazi.
Baada ya mwaka kuisha haukuona umuhimu wa kuendelea?
Mi mara nyingi huwa nafanya kazi na mtu kwa muda wa mwaka mmoja ambao ni
Kwa hiyo wewe ndio hukuwa tayari.
mimi na kamati yangu ya artist management tumekubaliana bwana, wasanii ambao wana uwezo, sababu huwezi kukaa na mtu miaka mingi, kila mtu anahitaji hiyo nafasi. Kwa hiyo unafanya naye kazi kwa muda wa mwaka mmoja, anakuja mwingine unampa, lakini sio kwamba unamtupa moja kwa moja, jamani ndo tusijuane, hapana. Akija na tatizo lake, akija na issue yake, akija na project yake, tutamsupport.
Kwa hiyo
Still bado ni watoto wa familia.
wewe ndio ambaye ulikatisha mkataba.
Hatujakatisha mkataba, mkataba umeisha.
Ila wao walikuwa wanapenda kuendelea.
Sijajua, lakini mkataba umeisha.
Kama wakitaka kurudi nafasi ipo.
Hawatakuwa tena kundi linalosimamiwa na Kwetu Studio.
Kwa nini?
Lakini sikiliza, hawatakuwa kama kundi linasimamiwa na Kwetu Studio, lakini watapewa support 100% kwa sababu ni watu ambao tumefanya nao kazi vizuri ndani ya kipindi cha mwaka mmoja.
Lakini hamtaki kuwasimamia kama nyie Kwetu Studio mwachukue.
Sio kama hatutaki. Kila mwaka, no, kila mwaka huwa tunakuwa tunatenga budget kwa ajili ya watu.
Pamejaa.
Kumsimamia msanii ni budget. Hiyo budget lazima uitenge kwa mwaka. So akirudi sasa hivi The Mafik wanataka kufanya kazi na sisi, tutawapa support, lakini haitokuwa ndani ya Kwetu Studio. Unajua ukiwa ndani ya Kwetu Studio vitu vingi anafanyiwa. Lakini sasa mwaka huu tayari tumeshamchukua Lina Sanga. Lina Sanga ni msanii wa Kwetu Studio, which means kwamba budget ya mwaka huu inaenda kwa Lina Sanga. Wakirudi wasanii wengine, ina maana kwamba hawatapata ile budget ya kusema kwamba atasimamiwa 100% na Kwetu Studio.
Mwaka huu ukiisha,
Lakini support anaweza kaipata 100%.
Lina naye mwaka wake ukiisha anapigwa chini, anakuja mwingine.
Anaingia mtu mwingine. Lakini pia
Hiyo style inaitwaje hiyo?
hii ni style ya kuvushana tu.